Young Africa wametambulisha rasmi uzi wa nyumbani ugenini na uzi mwingine wa tatu, ambapo baada ya utambulisho wa jezi za leo kumekuwa na maoni mbalimbali, kila mmoja akitaja uzi wake anaokubali katika jezi hizi tatu ambazo wamezitoa Young Africans. Yanga wametambulisha leo, jana walitambulisha Azam na majuzi walitambulisha Simba Sports. Lakini baada ya utambulisho huu watu wamekuwa na maoni mbalimbali kwenye comment section ya Young Africans baada ya kushare jezi hizi, ambapo jezi nyeusi na jezi ya njano pia na jezi ya kijani. Na mimi mwenyewe nimeipenda jezi nyeusi na wadau wengine wengi wameipenda jezi nyeusi. Twende kwenye comment wameandika nini? Huyu ameandika kwamba anaitwa Pengo, ameandika kwamba haya ndiyo mambo ninayoyataka, katika emoji za moto. Mwingine ameandika kwamba kama unapenda kujifunza. Huyu mwingine ameandika kwamba my favorite kids. Mwingine ameandika kwamba walioelewa uzi huu like za kutosha, kwa maana uzi mweusi. Mwingine ameandika kwamba hii ndiyo jezi sasa, kaweka emoji za moto. Mwingine akasema kwamba tunaomba ile jezi ile ya njano mtubadilishie wakuu, hapana, kaweka emoji za kucheka. Huyu Kevo ameandika kwamba ewa ambia ewa ta jezi. Mwingine kaandika kwamba Arua Tani ameandika kwamba bas. Huyu kaandika kwamba hii sawa kwa 100% sio ile ya njano. Mwingine ameandika kwamba mafuta imekataa kifei kitoto fei kitoto, sio amemaanisha gani? Amemaanisha nini amini? Mwingine kaandika kwamba huu ndio uzi wa moto sasa kuliko zote, wa pili kijani na wa mwisho njano. Ameandika kwamba maanake hii nyeusi ndio namba moja kwa ubora, ya pili ya kijani, lakini ya mwisho ni ya njano. Mwingine ameandika kwamba ile ubunifu wa Frensi, kaweka emoji za kucheka. Mwingine ameandika kwamba hii ndio jezi sasa, alo we, kaandika alo we, kaweka emoji ya moto. Huyu mwingine ameandika kwamba hii sawa ila ile ya njano mmetupiga mtani, kaweka emoji za moto na kucheka. Mwingine ameandika kwamba nyeusi ile ya nyeusi tiki, ile ya njano no, big no. Mwingine ameandika kwamba hii green na black emoji za moto lakini sio njano. Mwingine kaandika kwamba hamna jezi hapa, kaweka emoji za kucheka. Na huyu kaandika kwamba hii yangu sasa. Huyu kaandika kwamba hii sasa jezi ya kiume. Mwingine kaandika hii sasa ndio jezi sio ya njano. So komenti ni nyingi, watu wameipenda jezi ya njano wala sio jezi, wamependa jezi nyeusi inayofuata ni ya kijani, lakini hii ya njano watu wengi hawaipendi kama vile ambavyo mimi mwenyewe sijaipenda. Wewe una maoni gani mwanafamilia? Weka comment yako hapo, kipindi ukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili wewe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.